Mawaziri wa afya na vile wanaohusika na masuala ya ndani kutoka Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakishirikiana na magavana wa mikoa ya Kivu Kusini na Kivu Kaskazini upande wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na vile gavana wa Rubavu upande wa Rwanda, viongozi wa polisi na jeshi na wale wa uhamiaji wamekutana katika mpaka wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda kujadili swala la virusi vya korona na namna janga hili linavyokwamisha shughuli za kibiashara kutokana na mipaka kufungwa. Swala kubwa lililotawala mkutano ni namna ya kukabiliana na tatizo la madereva kutoka nchi mbalimbali za Afrika Mashariki, ambao nchi hizo zote zinasema wengi wao ndio hukutwa na maambukizi ya virusi vya korona.
Tatizo wa dereva ni kutoka nchi zote za East Africa. Kwani wana kama wengine batu bamoya mwa bale ba driver bana ile ugonjwa, lakini ni kusema kama tunafanya vyote tunapasha fanya juu tufanye surveillance epidemiologique mubale ba drivers na batu bengine vile tuko nafanya mu population yote ya mapei ya nchi za East Africa.
Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa upande wake ikisema mipaka yake bado haijafunguliwa kwa kuepusha maambukizi kutoka nchi jirani. Wanaoruhusiwa kupita mipakani ni madereva wanaobeba bidhaa na chakula, lakini kwa sasa wameweka mikakati madhubuti ya kuhakikisha wanafanyiwa vipimo.
Les deux pays vivent ensemble, ils font le commerce ensemble.
Nchi zetu mbili zinashirikiana kwa pamoja katika kupambana na korona, lakini kila nchi inachukua hatua zake katika kukabiliana na janga hili vile vile. Kinachotakiwa kufanyika ni madereva kupita kwenye vipimo na kupimwa afya zao kabla ya kuingia katika nchi hizi, na hili ndio jambo ambalo tumelizungumzia hivi leo.
Kwa muda sasa, madereva wamekuwa wakilalamikia usumbufu wanaopata mipakani, haswa wengi wakilalamika kunyanyaswa na kutengwa, huku wakilazimishwa kutotoka nje ya magari yao hata kama ni kujisaidia na kununua chakula.
Toka jana naishinda kwa gari, naishi humu, siendi kukunya, sikojoi, nashinda humu humu. Sisi wenyewe Waafrika wenye ngozi nyeusi tunafanyana hivi, maisha gani haya? Jana mimi nimeomba hapa nipime, hawataki kunipima nijue inakuwaje. Mimi siumwi, mimi niko vizuri, naendesha truck yangu kama unavyoona. Na hapa waniescort nipeleke kwetu Tanzania, mimi niko vizuri. Mimi siumwi, sikubaliani nao kabisa.
Driver, driver.
Yes.
Nchi hizo mbili zimekubaliana kushirikiana kwa kupeana taarifa kuhusu washukiwa wa wagonjwa wa korona wanaovuka mipaka, hasa madereva, na vile vile kushirikiana katika ulinzi na usalama mipakani. Hoser Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.